Jana nilikuwekea story hapa nikakwambia namna ambavyo purukushani zinaendelea huko mtandaoni baada ya kumwona Harmonize akiwa na Malaika. Of course hii ni miongoni mwa kile ambacho kiliwastajabisha watu wengi, kila mtu na kuamini kwamba inawezekana wawili hawa wapo kwenye mahusiano. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku na uendelee kujifunza kutoka hapa. Ni nini ambacho nimekuletea leo? Ni hichi ambacho hata mimi nimestajabishwa nacho, nimekiona huko mtandaoni. Jana nilikuuliza pia hapa, unafikiri kama ni kweli Malaika pamoja na Harmonize wameingia kwenye mahusiano, kwako itakuwa ni kapo ya namna gani? Lakini kama ni project tu ambayo wameianzisha, pengine wawili hawa wanafanya kazi, pia kwako itakuwa ni kitu cha namna gani? Hivyo ndivyo ambavyo nimekuuliza. Sasa kupitia Instagram za wasanii tofauti tofauti, hapa nazungumzia Marioo pamoja na Harmonize. Unafahamu kwamba Marioo ameachia albamu yake hivi karibuni, na baada ya kuachia hiyo albamu yake kuna wimbo ambao amemshirikisha Harmonize unaitwa Wangu. Sasa rasmi ameachia video ya wimbo huo siku ya leo. Sasa miongoni mwa majibu ambayo watu wameyapata ni kwamba zile video pamoja na picha ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye Insta story ya Harmonize pamoja na picha ambazo ameziposti jana ni kwamba wawili hawa walikuwa wanafanya project ama wanafanya kazi. Nilikwambia hapa inawezekana ni project au inawezekana ni kweli wapo wanaingia kwenye mahusiano, lakini inaonekana wazi kwamba wawili hawa hawapo tena kwenye mahusiano wala hawajawahi kuwa kwenye mahusiano, ila ilikuwa ni project ambayo ilikuwa ikiendelea. Sasa kupitia page ya Instagram ya Malaika, dada huyu ambaye yeye ndio main ameigiza kama video queen kwenye video hiyo, ameandika kwa Kiingereza na kusema kwamba stop believing everything you see online. A girl is just out here living her best life, slaying projects, stacking coins and building an empire you can't stop watching. Stay pressed. Muona hichi ndicho ambacho amekiandika Malaika kupitia peji yake ya Instagram, akiwa na maana kwamba acha kuamini kila kitu unachokiona mtandaoni. Msichana yuko huku tu akiishi maisha yake bora, miradi ya kutengeneza maisha yake, kukusanya pesa na kujenga himaya yake ambayo huwezi kuacha kuitazama. Endelea kushinikizwa. Hii ni moja kwa moja ametuma ujumbe kwa wale wengi ambao walikuwa wanamlaumu au wale wengi ambao walikuwa wanamuona ni mwanamke cheap kutokana na kuingia na mahusiano na Harmonize. Amewajibu hapa na moja kwa moja watu wamepata majibu kwamba wawili hawa hawajawahi kuingia kwenye mahusiano. Haikuwa kwamba wapo kwenye mahusiano, bali ilikuwa ni project tu ambayo imefanya wao waonekane pamoja na picha na pamoja na videos zilisambae mitandaoni huko. Unafahamu wasanii ni watu ambao wanapenda sana drama, kutengeneza drama. Hivyo Harmonize amefanikiwa kwenye kufanya hilo, na maanisha kwenye kutengeneza drama. Utaona baadhi ya comment watu wameenda kucomment kuhusiana na kile ambacho amekisema Malaika. Huyu anasema sawa fuso ila vitairi vya baskeli. Miguu kama Marioo, ameandika hivyo. Tairi za bajaji kwenye fuso hazikai. Hata kwa Poshi tuliambiwa hivyo hivyo, anasema hivyo. Anasema alitaka kudhalilisha tu, akuprove wrong dear. Uliwahi kusema kama ni uchafu mbele yako. Wanaume sio watu wazuri. Sasa mnaomkataa Mariamu anakosa gani akiwa na msanii wenu? Shemeji za asubuhi, kaka Hamo kashakunywa chai, huyu ameuliza hivyo. Mwingine amesema leo mmeamua kutuchanganyia nyanya chungu kwenye pilau sasa. Appreciate this couple. Mtu ameandika hivyo, sijui hajaelewa hichi. Huyu anasema ila kaka kweli wewe wa kuruka na demu wa mzee wa za ndani kabisa. Anamaanisha Ricardo Momo. Unafahamu kwamba Malaika aliwahi kuwa mke halali kabisa wa Ricardo Momo D Momo, ambaye ni kaka wa msanii Diamond Platnumz. Una kipi cha kuongea hapo? Una kipi cha kucomment hapo kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea? Rasmi watu wameenda kufahamu kwamba wawili hao ilikuwa ni project, lakini pia usishangae project hii ndani yake ikazua penzi. Usishangae project hii ndani yake ikawa ndo moja kwa moja wameshaingia kwenye mahusiano. Inawezekana pia hilo, kwa sababu Harmonize unafahamu Harmonize mtu ambaye anapenda sana kuingia na mahusiano na watu ambao kidogo wamejaliwa. Una mawazo gani juu ya hili? Kama ambavyo nilikuuliza jana, weka comment yako hapo, niambie kile ambacho unakiwaza, lakini pia bonyeza alama nyekundu kama haujafanya hivyo, ambayo imeandikwa subscribe, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu pamoja na alama ya kengele. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3 Dylan, asante, endelea kuenjoy kutoka hapa.